Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, Tomelango mzima kabisa wa afya na mimi pia niko poa kabisa. Mambo na fresh, mambo ya balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunaenda kuonesha wazi kabisa Mange Kimambi, dada wa taifa hili la Tanzania, ameonyesha kuchukizwa kweli kweli kitendo ambacho Tanzania wengi wamekifanya katika sakata lile la Wema Sepetu na mtu mzima Aristote, kuonesha wazi kabisa wapo mbioni kumchangia Wema Sepetu apate gari jipya kweli kweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana msio kaka msio mjomba, mbele chapo yuko on air kuleta habari hii hapa na hii hapa ni moto kweli kweli kutoka kwa Mange Kimambi na wale wote ambao wanahusika katika sakata hili la Wema Sepetu na mtu mzima Aristote. Tukianza na habari, nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba sakata lilianzia wa pale Kali Mastori kwa wapiga story na mtu mzima Aristote, na pia tunafahamu kwamba Aristote aliongea maneno mengi kwelikweli ambayo yalikuwa mengine sio mazuri kwa upande mzima wa Wema Sepetu na kumsinzi yake kwelikweli na kuonyesha sifa kubwa kwelikweli kwa upande mzima wa Irene Uwoya. Bwana, kwa upande mzima wa Aristote alisema kwamba Irene Uwoya ni mwanadada ambaye sasa hivi ana pesa nyingi kwelikweli, na ni mwanadada ambaye watu wengi wamekuwa wakimwangalia maisha yake halisi, jinsi anavyoishi na jinsi anavyokula bata kwelikweli katika nchi hii ya Tanzania. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba jambo hilo limeanza kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi katika nchi ya Tanzania wamechukizwa na baada ya Aristote kumdhihaki Wema Sepetu kwamba anatumia Uber kwenda hapa na pale katika mizunguko yake ya hapa Tanzania. Lakini tuna wazi kabisa kwamba Faiza Ali, jambo hilo limefika mbali kweli kweli, lakini wakina Faiza Ali, wakina Hamisa Mobetto, wakina Nay wa Mitego wameingilia kati jambo hilo na kuonyesha wazi kabisa kwamba wao kama wao hawajapenda kile kitu ambacho wakifanya mtu mzima Aristote kwenda kwa bidada huyu ambaye ni Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba Nay wa Mitego alisema kwamba kama tatizo ni gari, basi wao wako wanaweza wasanii wote wakajiorganize katika nchi ya Tanzania na wakafanya mpitisha mchango na Wema Sepetu akapata gari jipya kabisa ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tunafahamu kwamba wakina Hamisa Mobetto walikuwa wamemdhihaki kwelikweli na wamemchukiza kwelikweli jambo hili ambalo mtu mzima Aristote amelifanya kwa Wema Sepetu, na wakina Hamisa Mobetto wenyewe wameanza kuonyesha wazi kabisa kuchukizwa na jambo hilo ambalo mtu mzima Aristote amelifanya. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kinaonyesha wazi kabisa kwamba Faiza Ali ameandaa proposal ama ameandaa muhtasari kwamba kila mwanamuziki na kila msanii katika nchi ya Tanzania ambaye anafahamika katika nchi hii ya Tanzania basi anahakikisha atoe mchango wake kwa Director Kenny kuanzia 100,000 kuendelea, ili mradi tu Wema Sepetu aweze kupata gari katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Lakini pia akatoa ombi na akatoa rai kwamba kwa kila Mtanzania ambaye ataguswa na jambo hili ambalo Wema Sepetu yuko nalo katika sakata hili, kama ataguswa na jambo hilo basi aweze kutoa mchango wake kwa Director Kenny, na namba yake anaweza kuandika pale katika ukurasa ule wa Instagram ambaye ni namba ya Director Kenny ambayo ni 0652 52 0404. Bwana, sasa jambo hilo limekuwa limeenda viral kweli kweli na limegusa watu wengi kweli kweli katika nyanja tofauti tofauti katika upande huu wa Tanzania. Sasa jambo hilo bado limemfikia dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, na Mange Kimambi amekuja kutoa maelezo marefu kweli kweli na mwisho wazi kabisa kutoka kuwatukana wale wote ambao watachangia jambo hili na pia vile vile wale wote ambao watahusika katika jambo hili la kumchangia Wema Sepetu aweze kupata gari jipya kabisa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tukumbuke kwamba Faiza Ali aliandika proposal na pia vile vile katika proposal yake hiyo ama katika mustasari wake huo alionyesha wazi kabisa kwamba chini ya proposal yake hiyo amewataja watu maarufu kwelikweli ambao watu hao wote wataendelea kuchangia kuanzia 100,000 na kuendelea. Hivyo basi alimtagi ndani yake alimtagi mtu mzima Nasibu Abdullah ama Diamondplatnumz, alimtagi Millard Ayo, alimtagi Esma Platnumz, alimtagi Petty Mane na wengine kibao kina Harmonize, kina Alikiba na wengine kibao kina Marioo, wakina Mimi Mars na wengine ambao unawafahamu katika jamii hii ya Tanzania ambao ni watu wakubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava na katika Tanzania hii kwa ujumla. Sasa jambo hilo linaonyesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wameonyesha wazi kuchukizwa kwa kitendo ambacho wamefanyia Wema Sepetu kutoka kwa upande mzima wa Aristote. Hivyo basi wako njiani kumchangia Wema Sepetu mradi aweze kupata gari jipya kabisa katika mwaka mpya kabisa wa 2020. Sasa dada taifa bwana amekuja na yeye ametoa ujumbe mzito kweli kweli, na ujumbe huu umeonyesha wazi kabisa kwamba kuwatukana live kabisa wale wote ambao watahusika kumchangia Wema Sepetu katika kupata gari jipya katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Ataendelea kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Mange Kimambi siku ya leo katika page yake ya Instagram, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba amewatukana wale wote ambao wanamchangia ama wako mbioni kumchangia Wema Sepetu aweze kupata gari jipya kabisa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Mange Kimambi ameweza kuandika hivi: ila Watanzania sometimes sijui mkoje, yani mnakumbuka mlivyoanza kumchangia Wastara, nikawaambia msimchangie because ni upumbavu. This time naomba niseme kuwa hata kumchangia Wema Sepetu ni upumbavu uliopitiliza. Ni bora hata ile ya kumchangia Wastara kuliko hii kumchangia Wema. Hii ya Wema ni utahila uliopitiliza, na kama umechanga jijue wewe ni mmoja kati ya matahila wa taifa. Hapo mnapigwa na wapigaji wa mjini. Bwana, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram, ukienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anasema kwamba wale wote ambao watamchangia Wema Sepetu ni wapumbavu na ni wajinga waliopitiliza katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu yeye kama yeye aone sababu ya kubwa ya kumchangia Wema Sepetu aweze kupata gari katika nchi ya Tanzania, kuzingatia kwamba hata Wastara yule mke wa Sajuki ambaye sasa hivi ni marehemu, tunafahamu kwamba alikuwa na matatizo ya miguu, lakini Watanzania walimchangia kwa kiasi chake. Lakini pia vile vile alisema wazi kabisa kwamba watu wa Tanzania wasimchangie Wastara, lakini Watanzania wakamchangia baadhi katika upande huo wa Tanzania wakamchangia Wastara. Lakini kwa upande mzima wa Wema Sepetu anasema kwamba ukimchangia Wema Sepetu basi utakuwa ni mpumbavu uliopitiliza na utakuwa ni mpumbavu wa mwisho katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, sababu ambayo inampelekea mpaka Mange Kimambi kuonyesha wazi kabisa kuwatukana wale wote ambao wako mbioni kumchangia Wema Sepetu. Nazungumzia hapa wakina Nasibu Abdul, wakina Diamondplatnumz, wakina Harmonize, wakina Alikiba, hao wote wametukanwa na Mange Kimambi kwa sababu wako mbioni kumchangia Wema Sepetu ili mradi aweze kupata gari jipya kabisa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Au hii sababu yake bwana ni sijafahamu ni nini ambacho kimempelekea mpaka Mange Kimambi katika ujumbe kama huu, lakini ya kikubwa zaidi ni kuonyesha wazi kabisa kwamba anawataka Watanzania wasimchangie Wema Sepetu kutokana na kwamba sababu zake ambazo yeye kama yeye binafsi Mange Kimambi anazo, na pia vile vile hajaziweka wazi kabisa katika nchi hii ya Tanzania kwamba ni sababu zipi ambazo zinazuia Watanzania kumchangia Wema Sepetu kupata gari jipya kabisa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, dada wa taifa ndio kama hivyo ashasema kwamba watamchangia Wema Sepetu ndio watakuwa ni wapumbavu na watakuwa ni wajinga wa mwisho katika taifa hili la Tanzania. Na pia vile vile hii ni ishara wazi kabisa kwamba Mange Kimambi huenda akawa elewani kabisa na Wema Sepetu. Lakini ukiangalia mwisho katika ujumbe huu utagundua kwamba ameandika kwamba hapa mnapigwa na wapigaji wa mjini. Labda hii ni kitu ambacho mkitengeneza au kina Faiza Ali na wengine kibao, ili mradi waweze kupata hela katika nchi ya Tanzania na imradi waweze kuwapiga Watanzania katika situation kama hii ambayo imetokea katika upande mzima wa Aristote na baby mama ambaye ni Wema Sepetu. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba labda kuna ukweli katika jambo hilo ama hakuna ukweli katika jambo hilo. Labda wao wapo katika kweli kumchangia Wema Sepetu ili mradi waweze kupata gari katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni kitu gani ambacho kipo kati ya Mange Kimambi na Wema Sepetu kuhusu swala hili ambalo linaendelea katika mitandao hiyo ya kijamii. Na pia vile vile nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.